Meneja, ni mchezo wa 14 dhidi ya KMC katika historia ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Tunakwenda kukutana na KMC katika uwanja wake wa nyumbani. Ni mchezo wa namna gani kwako?
Ni mchezo muhimu kwangu kwa sababu ni mchezo ambao tunazihitaji pointi tatu kwa udi na uvumba kuendelea kuwa hai katika mbio zetu za kutetea ubingwa wetu. So kwangu mimi na uona katika hali hiyo, mchezo muhimu, mchezo mgumu kutokana pia na jinsi ambavyo tumetoka kwenye matokeo tofauti, kutoka kutoa sare dhidi ya JKT, wametoka kushinda dhidi ya Singida, wana morali ya juu. So tunategemea itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri ambayo tutaenda kukutana nayo dhidi ya KMC.
Ni hisia kiasi gani unarudi KMC? Ukufanya kazi katika ule uwanja, lakini unakwenda kucheza na waajiri wako wa zamani.
Mimi najisikia fahari na faraja kutokana na kile ambacho kimeweza kufanyika pale. Mimi nilikuwa mmoja ya watu ambao waliweza kukiasisi, so najisikia fahari kwa hichi ambacho kitaenda kutokea, lakini naenda nikiwa na sura tofauti, nikiwa na malengo tofauti ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuzipata alama tatu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kiko kwenye akili za kila mwana Yanga ambaye yuko hapa kuelekea kwenye mchezo huo, na tuna imani kabisa tutarudi kwenye ramani zetu, kwa maana ya kwenye mwendelezo wetu wa ushindi, na mwisho wa siku kuendelea kupambana kuelekea kutimiza malengo.
Mwalimu leo akiwa kwenye mazoezi yake ya kujipanga, nafikiri naweza nikasema ni moja kati ya siku rasmi ambayo amepata muda mwingi zaidi na mzuri na wachezaji. Hali ya hewa ilikuwaje? Mapokezi ya mwalimu mpya imekuwaje? Dhamira, uchu na malengo kwa wachezaji unaonaje?
Yamekuwa vizuri kwa sababu sio kwa mara ya kwanza. Hata kuelekea mchezo uliopita wa JKT alikuwa sehemu ya maandalizi. So kilichofanyika leo ni mwendelezo wa yale ambayo tayari ameshayafanya kuelekea kwenye mchezo dhidi ya KMC, na kwa kadri siku zinavyozidi kwenda wachezaji wanazidi kupata mafundisho yake na kuelewa nini ambacho anakihitaji, lakini pia kwa kocha kuweza kujua kuwafahamu wachezaji zaidi na kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza akawatumia pindi ambapo tunaelekea kwenye mchezo. So as the day goes, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa maana ya kuhakikisha kwamba kila mtu anamuelewa mwenzake kwa maana ya wachezaji na coach, na mwisho wa siku kuwa kwenye sehemu nzuri ya kwenda kuzitafuta alama tatu. So haya yote yameshafanyika na tunaona jinsi ambavyo kumekuwa na mabadiliko, na tunategemea kabisa kuelekea mchezo unaofuata mambo yatakuwa mazuri zaidi, na wananchi waje kutupa support, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyafukuzia malengo yetu.
Kuelekea mchezo na KMC, kuna taarifa zozote za wachezaji, pengine majeraha au ni taarifa zile zile ambazo tumekuwa tukitaarifiwa?
Hakuna taarifa mpya ya majeruhi baada ya mchezo wa JKT. Kila kitu kiko sawa kama ambavyo kilikuwa kabla ya mchezo. So kila mtu ambaye yupo kwenye kikosi atakuwa na nafasi ya kuweza kucontend kuwa sehemu ya match day squad kwa siku hiyo. So kila kitu kiko vizuri upande wa medical. Hakuna habari mpya ambayo inaweza kumweka mchezaji yote nje kuelekea kwenye mchezo huo.
Hali za wachezaji wote ziko sawa?
Kila kitu kiko vizuri kabisa na tunapenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wamejitoa. Yes, hatukuweza kupata matokeo, lakini nia tuliiona na tumeongeza kitu kuelekea kwenye mchezo wa JKT. Kuna morali kubwa ambayo inaongezeka kwenye timu na wachezaji wanataka kuhakikisha kwamba wanarudisha kile ambacho mashabiki wamekimiss kwenye mchezo uliopita. So hali iko hivyo na tunategemea tutakuwa na mchezo mzuri. Wajitokeze siku ya Ijumaa pale KMC, na imani tutaenda kuwa na siku nzuri.